Hallelujah. Live on live. Kama John Pazia. Karibu sana. Karibu sana. We are on time. Watu watatu tayari, wanne tayari wameshajiunga na sisi. Please let me have feedback kama sauti iko vizuri. Kama unasikia sauti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Picha leo iko clear. The devil is in trouble now. Hallelujah. Hallelujah. Marafiki zetu 9 tayari wamekuja. Asante sana Jonas. Wow, we are about to start our session. Karibuni sana, karibuni sana. Leo tunaendelea siku ya pili. Kwa naomba tafadhali uchukue link, ukaribishe marafiki wawili watatu. Wow. Wow, asante. Live, watu wa Mungu, loud and clear. Thank you Jonas. Thank you my brother. Thank you my brother Ombeni. Asante kwa kuja. Shalom, shalom Ombeni. Asante kwa kuja my brother. Wow, mwinjilisti Amos, karibu sana. Wow, sauti iko okay mwinjilisti? Wow, thank you. Thank you, thank you. Nisaidie kushare link watu kadhaa wapate kusikia. Kama kuna mtu wa kumjulisha, mtumie ujumbe, mwambie we are live now. We are live, we are about to start. Thank you. Asante sana. We are about to start. Kwa unyenyekevu kabisa naomba nikukaribishe. Wow, asante. Naomba nikukaribishe Blai Chavala, naomba unisaidie kushare, watu wengine waone, wajifunze. Kama kuna mtu ana nafasi wakati huu aweze kujifunza, tafadhali naomba ushare link na kumkaribisha. Naomba unaweza ukashare kwenye group za WhatsApp, unaweza ukashare kwenye status yako, unaweza ukashare kwenye other social media ambazo unazo. It's so important we share this message. Very important. Ni ujumbe muhimu sana ambao unaenda kushare kwenye neno la Mungu. Kwa naomba ushirikishe watu wawili watatu. Wow. Ngoja tumshukuru Mungu. Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa sababu ya nafasi nzuri sana ambayo umetupa kujifunza kweli yako leo. Tunaamini hakuna mtu yeyote awezaye kufafanusha maandiko kama yanavyotakiwa bila msaada wako. Tunashukuru kwa Roho Mtakatifu ambao umeweka ndani yetu na katikati yetu ili atusaidie kufafanusha maandiko kwa namna ambayo kila anayesikia ataelewa. Ninatabiri ya kwamba kila anayesikia hatachanganyikiwa, hatavurugikiwa, lakini zaidi sana atajengwa kwenye imani yake juu yako katika jina la Yesu. Kila mtu ambaye atafika na kutazama kila aina ya giza lililo kwenye ufahamu wake juu ya maandiko na juu ya yale ambayo umekusudia maandiko yalivyoletwa, kinaenda kubadilishwa kabisa kwa namna ambayo ataiona nuru ya Injili jinsi ilivyo. Ataona utukufu wako ulivyo kama ulivyo sawasawa na maandiko. Ataona kweli ya Kristo jinsi ilivyo wazi katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakayesikia ujumbe huu ambao maisha yake yatabaki kama yalivyo. Uhusiano wake na Mungu utajengwa zaidi, utafanywa kuwa imara. Kila kitu ambacho kiko contrary, kinapingana na kweli yako, hakitabaki kwenye ufahamu wake. Ninatangaza kwamba maisha yake yatareflect kile ambacho kinasemwa leo katika jina la Yesu. Tumetulia tukusikilize ukituelekeza, ukitufundisha. Tuko tayari kuyachambua maandiko yako na kuyafafanusha kama yalivyoandikwa kwa tafsiri iliyo rahisi na sahihi, kwa namna ambayo kila mtu kwa level yoyote wa ufahamu wake anaweza akamwona Kristo jinsi alivyo wazi kwenye maandiko, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Thank you guys for coming. 28 people are joining us already. Leo ni siku ya pili kabisa, siku ya pili kabisa ambayo tunaendelea kujifunza which gospel saves a man. Ni injili gani au ni ujumbe gani ambao unaweza kumfanya mtu aokoke au aokolewe kwa lugha rahisi. Kwa jana tulianza kabisa kwa kuangalia kitabu cha Luka mlango wa 16 kuanzia mstari wa 19 mpaka 31, Ambao kuna hadithi actually mfano mrahisi kabisa ambao Yesu alikuwa amefundisha juu ya tajiri na Lazaro. Na nikakwambia nilipokuwa nasoma ile habari nilikuwa shocked sana na jinsi walivyo conclude ile habari. Conclusion yao ilinishangaza sana kwa sababu Yesu anasema ya kwamba Abraham aliambiwa na yule tajiri, umtume maskini aende duniani. Aende kufanya nini duniani? Aende kuwasaidia ndugu zake wasiende kuzimu au wasiende kwenye uharibifu. Kwa hiyo ilihitajika nini ili wasiende kwenye uharibifu? Ilihitajika atoke mtu kutoka kule. Ndicho ambacho tajiri alikuwa anatarajia. Kwa walijua yeye akitoka mtu aliyetoka kuzimu, aliyetoka kufufuka, ataeleza something ambayo itawafanya wale watu wabadilike. Cha kushangaza ni kwamba Abraham akamwambia no, they don't need that. Wanahitaji kusikiliza Musa na manabii walioko duniani. Jambo la kwanza nikaanza kuchambua kwamba Musa na manabii walikuwa na ujumbe gani kiasi kwamba Abraham anasema mtu aliyefufuka hawezi kumfanya mtu aliyeko duniani aweze kuepuka mateso kuzimu. Ilihitajika habari gani kutoka kwa mitume, kutoka kwa manabii na Musa? Kwa tukaanza kuangalia kwenye context ilikuwa inazungumziwa, alikuwa hazungumzi actually akutane na Musa, kwa sababu Musa na manabii hawakuwepo kwa wakati mmoja. Musa alikuwepo kwa wakati wake, Ezekiel alikuwepo kwa wakati wake, Samueli alikuwepo kwa wakati wake, Ezekieli, Hosea, Hagai wote walikuwepo kwa nyakati tofauti. Nini maana yake sasa? Kwa hiyo ilibidi tuangalie Yesu anaposema Musa na manabii ana maana gani? Kwa hiyo tukaenda kwenye Luka 24, tukaangalia pale alipokutana na watu wawili wakina Kleopa na ndugu yake waliokuwa wanatembea kwenda Emau. Na pale akawaambia shida yenu ni nini? Mbona kama hamuelewi haya mambo ambayo manabii Musa na manabii wameeleza? Wameeleza nini? Ya kwamba je, haikumpasa Kristo kufa, kuingia kwenye mateso, alafu afe na kufuka na kuingia kwenye utukufu wake? Akasema huo ndo ujumbe ambao manabii wote pamoja na Musa wanakubaliana nao. Kwa hiyo jana tukasema that is a message. That's a powerful message. Kama ndivyo basi ilibidi tuende mbele zaidi. Kwa hiyo akaongea na wale watu, maandiko anasema kwamba akatumia muda mrefu sana walipokuwa wanatembea na wale watu kuwafunulia maandiko. Kwa hiyo akaanza kufafanua alikuwa anamaanisha nini. Kwa Yesu anaposema Musa na manabii wote walizungumza habari za kufa na kufufuka kwake na kuingia katika ufalme, utukufu wake, kwa lugha rahisi, hiyo ilikuwa ni summary ya all prophets and Moses. Kwa ukisoma mbele sasa, kwa kuanzia mstari wa 44 tena, Yesu anakutana na wanafunzi wale 11. Alafu walipofika pale anawaambia hamkujua kwamba haya mambo nilikuwa nawaambia nikiwa pamoja nanyi. Na akawaambia kwamba kilichotakiwa kufanyika wakati nipo pamoja nanyi ni ndicho nilichowaambia, ya kwamba kinachokuja kinakuja kuconfirm walichosema Musa na manabii wote, ya kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. That's the message, very powerful. Kwa hiyo kuna ujumbe mkubwa sana kwenye hilo eneo ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka na kuingia katika utukufu wake. Sasa kilichofanyika, hawakung'amua bado hicho kitu, kwa sababu walikuwa wanamuuliza maswali, lini utakuja kuwa, lini Israeli itatolewa kwenye utumwa, lini utakuja kuwa mfalme. Kwa wao walikuwa wanaona Yesu kama mfalme wa kimwili actually, ambaye alitakiwa kuja kama kiongozi, political leader. Hawakugrasp kabisa kwamba nini ujumbe wa kifo cha Yesu ulikuwa umebeba, which is hapo ndipo injili ilivyokaa. Kwa nini nasema injili ilivyokaa? Kwa sababu kama Musa, Kristo lazima apate mateso, Kristo lazima atakufa, Kristo atafufuka na kuingia katika ufalme wake. Nini maana yake? Huo ni ujumbe ambao una nguvu sana. Nilikuwa nasoma sehemu nyingine ya kwamba Petro anapofundisha, baadaye tutaangalia huko mbele. Petro anapofundisha anasema Mungu alitoa ujumbe ule tangu mwanzo. Kwa hiyo nikamwambia ujumbe wa injili ya Kristo hauanzii Mathayo 1. Just be patient na kusikiliza, kwa sababu
Kuja na nguo.
sijui kama unanisikia vizuri. Wow.
MB 500 na nguo imeisha.
Ndio fanya mapema kuongeza.
Ongeza.
Ndushe.
Kwa hiyo, sorry, nilikuwa naona kama hapo naambiwa signal imepotea. Nafikiri mnanisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo kwenye hiyo Luka 24 jambo kubwa sana ambalo wanafunzi walikuwa hawajaling'amua. Na tukaenda mbele zaidi tukaangalia kwenye Matendo 1, Yesu alichowaambia kwenye Matendo 1:6 kwamba no, ilikuwa sio habari ya mimi kuja kuwa mfalme. No, ilikuwa ni habari ya mimi kuja kufa. Na kufa kwangu kulikuwa na maana kubwa sana. Kwa hiyo, hiyo ndio ilikuwa core ya Injili. Kwa hiyo anawaambia hivi, na kwa sababu hiyo, yani baada ya yeye kufufuka, watu wote kuanzia Yerusalemu watafundishwa habari za toba iletayo ondoleo la dhambi. Kwa maana hiyo hakuna fundisho linalohusu toba iletayo ondoleo la dhambi kama Yesu hakufufuka. Kwa hiyo Yesu kufufuka ndiyo alama ya kuwa kazi ya kuleta toba, kazi ya kuleta msamaha wa dhambi imekwisha fanyika. Narudia tena. Kwa hiyo kifo cha Yesu na kufufuka kwake ndicho kinachoonyesha ya kwamba kazi ya kuleta msamaha imefanyika kikamilifu. Na ndio maana baada ya kufufuka kwake kila mtu alikuwa na access ya Roho Mtakatifu kaa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinazuia Roho wa Mungu kukaa ndani ya watu, ambayo ni dhambi, ilikuwa imekuwa dealt. Sasa Roho Mtakatifu anaweza akaingia ndani ya mtu kama shemeji. Anaweza akaingia ndani ya mtu kama wewe ambaye umeamini. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimekuwa laid down pale. Kwa kuanzia pale tunasimama kwenye habari ya Injili ya halisi kabisa ya kwamba Mungu haoni aibu tena kukaa ndani ya mtu. Na Yesu alipofufuka akawa mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwa hiyo kuitwa mzaliwa wa kwanza kwa mwamini haitokani na yeye kukiri siku hiyo na kumwamini Yesu, lakini ni kitu ambacho kimefanyika Yesu alipofufuka. Kwa hiyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza kutoka kwa wafu. Kwa hiyo unaposema mtu hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kinachomfanya awe kiumbe kipya ni kile ambacho Yesu amekifanya. Kwa Yesu alipofuka alikuwa mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Kwa tunazaliwaje? Uzaliwa wa kwanza tunaozungumzia ni kutoka katika ufu. Kwa sababu tulikuwa ndani ya Yesu alipoteswa, alipokufa na akafufuka pamoja nasi. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo tulipofufuka pamoja naye, ndio maana unapoamini maana yake unakubaliana na kile alichokifanya, ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi, nikateswa pamoja naye kama mwenye dhambi, alafu nikafa pamoja naye kama mwenye dhambi, nikafufuka kama mtu aliyeshinda dhambi. Ndio maana Wakristo wengi wanachanganyikiwa kwa sababu their battle is a wrong battle. They are fighting against sin. Wrong battle. Kwa nini wa fight? Kwa sababu they won. Kwa position yao juu ya dhambi sio kufight to get victory. Is to fight in the position of victory. Ni kupigana kwa nafasi ya ushindi. Yaani kwa mfano, mimi sijitahidi kuwa mwanaume. Kwa hata nikienda kwenye semina ya wanaume hawanifanyi mimi kuwa mwanaume. Ni mwanaume, ndio maana nafundishwa uwanaume. Kwa Mkristo anapofundishwa anaonyeshwa uhalisia kile kinachofanyika baada ya Yesu kufufuka. Ya kwamba wewe ni kiumbe kipya kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya. It means, hii ndio maana inaitwa neema ya Mungu. It means Kristo alifanya kitu ambacho nitakuwa nikifanya mimi, akapiga all the process. Kinachothibitisha hiyo process yote kwamba nimepitia ni Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu. Kwa sababu Roho yule aliyemfufua Kristo kutoka katika wafu yuko ndani yangu. So mimi ninakuwa established kwenye kazi aliyoifanya Yesu. Sasa ndicho ambacho ufufuo umebeba. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa ni ujumbe muhimu sana kwa Yesu. Na ulikuwa ujumbe muhimu sana kwa mitume. Kama ulikuwa ni ujumbe muhimu kwa Yesu, ukawa ni ujumbe muhimu kwa mitume, itakuwa ni upumbavu kwetu usipokuwa ni ujumbe muhimu kwetu. Narudia tena. Kama huo ulikuwa ni ujumbe muhimu kwa Yesu, ukawa ni ujumbe muhimu kwa mitume, utakuwa ni upumbavu usipokuwa ujumbe muhimu kwetu. Nasema kwa lugha rahisi na unaongezea, kama ulikuwa ni ujumbe muhimu kwa Musa, kwamba Musa aliona ni ujumbe ambao maandiko yake hayawezi kuwa na maana kama hauna ujumbe huo. Kama ulikuwa ni ujumbe muhimu kwa manabii wote, Kama ukaja kuwa ujumbe muhimu kwa Yesu kwa kuangalia manabii walichosema na Musa na Zaburi, kama ndivyo ilivyo kwa mitume, ndiyo hiyo ina maana kwamba injili ya Yesu Kristo imekaa kwenye mzunguko unaoitwa kuteswa, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hiyo ndiyo sehemu injili ilivyozaliwa. Kwa hiyo walipokuwa wanasema akina Musa, walichokuwa wanasema manabii wote, ilikuwa ni kuzungumza kwa lugha ya picha, ni kuzungumza kwa tafsiri ya vitu mbalimbali, ni kuzungumza kwa tafsiri ya mifano mbalimbali juu ya mambo yatakayokuja kutokea. This is very powerful. Kama imezungumzwa juu ya mambo yatakayokuja kutokea, it means sisi tunaweza kuyaona yale mambo yakiwa halisi sana, kwa sababu sisi tuna injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mathayo, Luka, Marko, Yohana, kwa namna ambayo sisi tunaweza tukaona kwa kirahisi kile ambacho wao walikuwa wanajaribu kutafuta kwa kutafsiri maandiko ya Agano la Kale. Ndivyo ambavyo natakiwa tutazame, kwa sababu hata Paulo, hata Petro, hata Filipo, hata Yohana, hata Timotheo, hata Luka, wote ambao unawaona kama mitume wenyewe, mitume na wachungaji na manabii wenyewe bado walicycle mazungumzo yao yote, maandishi yao yote, maneno yao yote juu ya kile kilichofanyika. So that is the base. Na Paulo anasema mtu yoyote asije akajenga juu ya msingi mwingine, au mtu mwingine asiweke msingi mwingine, kwa sababu msingi uliopo ni Kristo. Na msingi uliopo ni Kristo kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya huo msingi ndio habari zote ambazo Mungu alitaka kuzisema ameziweka. Tunajua kwamba uungu wote umewekwa ndani ya Yesu Kristo, ili Mungu atuthibitishie jinsi alivyo kwa uhalisia kabisa ndani ya Yesu Kristo. Sasa jana nilikupitisha kwenye baadhi ya mistari kukuonyesha kwamba ni kweli manabii, Torati yote, manabii wote walikuwa na ujumbe huo mmoja. Now leo kidogo tuangalie baadhi ya watu ambao pia waliona the same, ili tuweze ku create base beyond doubt. Base beyond doubt ya kwamba hivi ndivyo ilivyo. Nimesema BBD, base beyond doubt, kiasi kwamba unaweza ukajenga kitu kingine chochote, fundisho lingine lolote juu ya hiki ambacho nakueleza. Bwana asifiwe. Angalia kitabu cha Yohana, Yohana 1 mstari wa 45. Kuna mtu mwingine ambaye nataka leo tumuone, ambaye na yeye aliona kitu hicho. Na huyu mtu hakuhubiriwa na Yesu. Ni mtu tu ambaye tayari alikuwa na ufahamu juu ya maandiko. Unajua Yesu aliwakuta watu wengine pia wenye ufahamu juu ya maandiko, japokuwa kuna wengine walikuwa wamechanganyikiwa hawana ufahamu juu ya maandiko. Na angalia Yohana 1. Yohana 1 mstari wa 45. Yohana 1 mstari wa 45 inasema hivi. Kwanza tuangalie 43 pale, kuna story inaendelea. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate, alimwambia Filipo. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro, maana yake alitoka mji mmoja na Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona. Angalia alichokiona. Tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Point to note. Wanasema Yesu waliyemuona ni mtu ambaye ameandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu. Kwa ni confirmation nyingine ya kwamba Yesu mwana wa Yusufu alikuwa ni mtu ambaye the major content of Moses na prophets ni kumwelezea Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hapo ndipo kuna kitu kikubwa sana. Kwenye mbele utaona kitu cha ajabu. Nataka uone leo kitu cha ajabu ambacho nimekiona juzi wakati nasoma hili eneo. Mstari wa 49 kwenye hiyo Yohana 1, Nathanieli akajibu jambo, akasema jambo. Anasema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiyo mfalme wa Israeli. Nilikwambia jana kuna makosa ambayo watu walikuwa wanayapata tangu Yesu aanze kuhubiri. Siku zote walikuwa hawataki kurecognize nafasi yake kama mwana wa Mungu. Walikuwa wanapotea siku zote, na walikuwa wa recognize nafasi yake kama Mwokozi.
Ni rahisi wamweke Yesu kwenye nafasi nyingine, lakini sio kama Mwokozi. Ndio maana kila mara Yesu alipokuwa anawarudisha kwenye nafasi hiyo walikuwa wanatoka. Ndio maana tunaona Nathanieli anapotea tena. Jana tumeona Kleopa na ndugu yake walipotea walipokuwa wanatembea njiani. Wakasema tulitegemea Yesu awe mfalme wa Israeli. Tumeona ya kwamba hata mitume wake wakamuuliza kwenye Matendo ya Mitume 1:6, ni lini utakapokuja kurudishia Israeli ufalme wake? Kwa walirudi kwenye the same point, wanarudi kwenye mwili kila wakati. Wanarudi kutazama Yesu kama a political figure kila wakati. Kama ambapo watu wengi leo wanamuona Yesu as a great orator, mnenaji mkubwa, mtu mmoja mwenye uwezo wa ajabu, lakini hawamuoni kama maandiko yanavyomzungumza. Kwa Yesu mara nyingi alikuwa anawafunika wasitazame hicho kitu, watazame kile maandiko yanachosema. Na nataka hata sisi tuweze kufocus kile ambacho maandiko yanasema juu ya Yesu, kwa sababu that is the gospel that brings salvation. Salvation haiko kwenye uponyaji. Watu wakipona is still not salvation. Salvation haiko kwenye miujiza. Hata watu wakipata miujiza sio salvation. Lazima tu create ile kweli iliyo kwenye maandiko kwa kuelezea kile ambacho Yesu amekielezea kwamba hii ndicho kinachotakiwa kihubirie kwa ajili ya kuponya roho za watu. Kwa sababu uponyaji unaponya mwili wa mtu, lakini hauponyi roho ya mtu. Uponyaji, I'm talking about physical healing. Hizo ni Yesu anaita, alisema ishara hizi zitaambatana. Hiyo ni ishara, but it's not the real thing. The real thing is salvation. Kama mtu akikosa salvation, hana chochote, hata kama ana uzima wote katika mwili wake, maana yake haugui magonjwa yote, hana shida ya hela, hana shida ya mume, hana shida ya ndoa, hana shida ya chochote, yuko perfect, no problem. In fact, kuna watu wengi wasio na shida kama Wakristo wengi walivyo nao, lakini haina maana wameokoka, haina maana wamepata kitu cha maana, sababu kitu cha maana kiko around the death of Jesus, the resurrection of Jesus, raising from dead is very important. Kwa ndio maana manabii wote pamoja na Musa na Zaburi hawakuacha huo ujumbe. Hatutakiwi na sisi tuuache. Tukiuacha, people will get lost. Kazi zetu tutakuwa tunajenga kazi ambazo ni matope, ni udongo, haiwezi kuwa na nguvu, haiwezi kuwa na ushawishi mbele za Mungu. Kikipimwa kinayeyuka. It can't last. The gospel that lasts must tell the real salvation, repentance and forgiveness of sin, ambayo ni matokeo ya ufufuo, ambayo ndipo kilichozaa kinachoitwa kanisa, yani mwili wa Kristo. Ndio maana tunaona sehemu nyingi Yesu akisema nitabomoa ili bomoeni hili jengo, hekalu, nami nitalijenga ndani ya siku 3. Baadaye wakaja kungamua kwamba alichokuwa anamaanisha sio kujenga jengo la hekalu alilojenga kwa miaka 43. No. He was talking about a church. Church is built by understanding his resurrection. No resurrection, no church. Kama ufufuo haupo, hakuna kanisa, hakuna mwili wa Kristo. Kwa mwili wa Kristo ni kile kinachozaliwa kutokana na ufufuo. Na hiyo iko sealed na kitu kinachoitwa nini? Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, cha kwanza ni kumhakikishia ya kwamba yeye na Mungu hawana ugomvi. Mungu hamuiti tu Mungu tena, lakini anamuita Baba. Sehemu nyingine anasema Abba Father. He became a father. Maana yake he fall into a relationship. Anaingia kwenye mahusiano na Mungu. Mahusiano yasiyo na vigezo na masharti. Anaweza akaamka asubuhi akasema, Daddy, I'm awake, let me talk to you. Hakuna mafomula, hakuna manini. Mahusiano yanayofungwa na kitu kimoja, kifa, kufa, mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ikatengeneza reality ya mahusiano. If a Christian miss that, he is not a Christian. Sasa ngoja niseme jambo lingine ambalo waliona. Kwa sema Yesu akajibu akamwambia, mstari wa 50 hiyo Yohana 1, Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nalikuambia nilikuona chini ya mti waamini. Maana yake anawaambia hivi, ile uwezo wangu, ule uwezo wangu wa kukudesign, nilipokuona nikakwambia unafanya 1 2 3, wakafikiri wow, sasa huyu ndio mfalme wa Israeli. Yet alikuwa amepotea kwenye definition ya Yesu. Lakini kilichomfanya aamini kwamba ni mfalme wa Israeli kwa sababu ya miujiza ya Yesu kumtambua akiwa mbali. Ni kama vile mimi nianze kukuita jina lako, nikupigie simu, nikataja namba yako ya simu. It can be a way ambao utaona miraculous. Lakini Yesu hakufanya mambo hayo, alikuwa anawarudisha bado watu kuamini scripture.
Nitakuonyesha alikuwa anarudishaje kuamini maandiko. Angalia alichosema mbele yake. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mti waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Mambo gani makubwa kuliko haya ya Yesu kuweza kuona mbali, kuweza kumtabiria mtu mambo yake? Anamwambia kuna mambo makubwa kuliko haya. Anamwambia Nathaniel, relax my brother, I got a great stuff to show you. If it's a great stuff, hata sisi tunatakiwa tuone. Haleluya. Kwa Yesu siku zote alikuwa hapendi kubaki kwenye miujiza, kwenye nini. Akishafanya hicho, anarudisha watu kwenye scripture, kwa sababu that's where salvation is. The gospel is a message, it's not an action. Angalia atakachosema. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Mambo gani? Yako wapi? Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Scripture hiyo iko wapi? Moja kwa moja tunakumbuka Yakobo. Nafikiri ni Mwanzo 29. Nilikwambia Musa, kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa. Musa na manabii wote wanakubaliana juu ya jambo moja: kufa, kufufuka na Yesu kuingia, Kristo kuingia katika ufalme wake. Kristo anaingia kwenye ufalme wake. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Hapa anaonyesha ya kwamba Yakobo alichokiona, hicho ambacho Yakobo amekupana nayo, ilikuwa ni evidence of Christ being in his glory, mpaka malaika wanashuka na kupanda juu yake. Kwa ufunuo rahisi pale ilikuwa ni Yesu kuingia katika utukufu wake. Kwa Yakobo amesimama kama prototype, just like Jesus, explaining about Jesus to come, kwa malaika kushuka na kupanda juu yake. Hiyo ni heshima aliyopewa mwana wa Mungu kwa sababu ya kazi aliyofanya baada ya kufufuka. Biblia tunasema Mungu amemkirimia jina lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Huo ni utukufu alionao Kristo. Ana heshima kuliko malaika. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania anasema hivi, na wamsujudu malaika wa Mungu. There is something great happened when Jesus came from death. Bwana asifiwe. Kwa hapo alirudishwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa tuangalie mbele. Sasa leo tuangalie mbele kidogo jinsi ambapo watu wengine walitamka juu ya Musa na manabii. Kitabu cha Matendo ya Mitume 26, Acts of Apostles. Matendo ya Mitume 26, kama una Biblia yako unaweza ukaicheki hapo. Tutaangalia leo kwa ajili ya kucement ili eneo kabla tujaenda kuelezea kwa nini ufufuo ni muhimu sana kuwa wazi mbele yetu. Ukristo wetu hawezi kuwa na maana. Paulo anasema kama hakuna ufufuo wa wafu, basi injili yetu ni bure. Maana yake kama injili isipoweza kudefine ufufuo wa wafu, maana yake hakuna injili na hakuna aliyeokoka. Matendo ya Mitume 26 kuanzia mstari wa 22. Yes. Tunaangalia leo kidogo, tunaenda kwa mitume kuangalia walichokifanya. Mstari wa 22. Kwa huyu ni Paulo anasimama mbele ya mfalme Agripa. Kuanzia mstari wa 19 utaona anasema hivi: kwa hiyo mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalem na katika nchi yote ya Wayahudi na watu wa mataifa kwamba watubu. Watubuje? Na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa sababu ya Wayahudi, kwa sababu ya hao Wayahudi walinikamata ndani ya hekalu wakajaribu kuniua. Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Angalia alichokisema. Anasema mimi sikusema jambo lolote, wamenikamata bure, kwa sababu mimi sikuyasi maandiko. Mimi nilichokisema ni kile ambacho Musa na manabii wamesema. Walisemaje? Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa. Hicho ndo center message ya Musa na manabii, na ya kwamba kwa yeye kwanza, angalia, kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa. Kwa Paulo alikuwa anajitetea mbele ya mfalme Agripa.
Akionyesha ya kwamba Wayahudi wananikamata, lakini nilichokihubiri ambacho kinawavuruga, it means Wayahudi walikuwa hawaelewi, japokuwa walikuwa na Musa, vitabu vya Musa na manabii, but they still hawakuelewa huo ujumbe. Hawakuelewa ya kwamba Musa na manabii walikuwa na ujumbe mmoja, ujumbe unaosema maneno haya. Anasema, nikiwashuhudia aliye mdogo na mkubwa kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atangaza habari za nuru. Kwa habari za nuru ambayo Kristo alibeba ina validity baada ya kufufuka kwake. Hicho ndicho Paulo alichokihubiri na akakamatwa. Kwa sio ujumbe mrahisi kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu, ndio maana wengi wanaukwepa, kwa sababu there is a message of God ambayo ni kubwa sana. Kwa ni rahisi kujump up in a lot of other stuff na ukakwepa kuzungumzia kile ambacho maandiko yanasema. Ndio maana hata sisi tunapochunguza maandiko tuyaangalie kwa nguvu habari hizi, kwa sababu zina uwezo wa ajabu. Ngoja nikwambie, angalia waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 10 na 11. First Peter. First Peter. Naweka msingi hapa, tutaendelea huku mbele na mambo mazuri sana, lakini huu msingi ni muhimu sana. First Peter. First Peter 1. Waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote, mlango wa kwanza mstari wa 10. Anasema katika habari za wokovu huu, hapo juu ameeleza mambo ya muhimu sana kuhusiana na wokovu. Anasema katika habari ya wokovu huu manabii walitafuta tafuta. Angalia kazi waliokuwa wanafanya manabii. Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Kwa kazi kubwa waliokuwa wanafanya manabii ni kutafuta tafuta habari za neema itakayotufikia. Anawaambia huu ni ujumbe ambao Paulo aliwaandikia kwa kanisa, habari ambazo zitakiwa ziwafikie. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia. Angalia, mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuweko baada ya hayo. Powerful. Anarudi kule kule. Manabii wote walitafuta tafuta kwa Roho aliyeko ndani yao. It means Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani ya manabii alikuwa anawadrive waangalie focus moja kubwa sana. Wakawa wanatafuta tafuta kwa akili zao, wakijaribu kutabiri. Actually walikuwa hawakosei kwenye utabiri wao, ndio maana kuna vitu vingi wamesema viko very clear. Wakitafuta tafuta habari za Yesu Kristo. Na anasemaje hapo mbele? Anasema ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwepo baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliohubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Mambo gani malaika wanatamani kuchungulia? Maelezo yanayoambatana na Yesu kuteseka, kufa na kufufuka katika wafu, kwamba manabii walifocus kwenye huo ujumbe. Now let's go forward. Nataka leo nizidi kukupeleka ndani zaidi uendelee kuona. Kwenye Matendo ya Mitume walihubiri sana hizi habari. Walihubiri sana hizi habari. Angalia kwenye Matendo ya Mitume mwanzo kabisa pale moja. Nafikiri pale Roho Mtakatifu alivyoshuka. Wow. Pale Roho Mtakatifu alivyoshuka, Matendo ya Mitume 2, ilipotimia siku ya Pentekoste, unaona mstari wa kwanza, Petro akasimama pamoja. Petro aliposimama, mstari wa 14 kwenye Matendo ya Mitume 2, Petro akaanza kuhubiri. Na Petro alihubiri nini? Angalia alichosema. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hao hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili maana yake ilikuwa ni saa mgao wa tatu wa saa za siku. Kwa hiyo ni saa ni kama mchana kwao. Kuna namna Wayahudi wanavogawa siku muda wao.
Ambayo inakuwa na vipengele kadhaa. Lakini anasema hii ni saa ya 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Kwa anaona anaanza kurudi kwenye manabii kuelezea jambo. Itakuwa siku za mwisho, hiki ndicho Yoeli anasema. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku hizo nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu na ishara katika nchi, damu na moto na mvuke na moshi. Jua litageuka kwa giza na mwezi kwa nuru, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa anaonyesha ya kwamba wokovu ni evidence ya Roho Mtakatifu ambayo ni matokeo ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Najuaje? Mbele anasema, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu. Kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lilokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake. Pause. Amekoti kwanza nabii Yoeli. Namba 2 anatoa summary ya vitabu vya Agano la Kale. Hapa anakoti kitu kingine. Anakoti Zaburi ya Daudi. Anasema Daudi anasema, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa maana yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hiyo anasema mbele, umejuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha uso wako. Kwa hiyo anasema hivi, Yesu, maneno haya unayosoma unaweza ukasoma ukafikiri Daudi alikuwa anajisemea mwenyewe. Lakini Daudi alichokuwa anafanya, alikuwa ana play prophetically kama movie, akisimama kama Yesu. Kwa hiyo anaposema kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ni maombi aliyokuwa anayaomba Daudi prophetically, kama vile Yesu alikuwa anaomba akiwa kaburini, akiwa kwenye moyo wa nchi, ya kwamba hutaumwacha mtakatifu wako kwenye uharibifu. Maana yake lazima utanifufua. Powerful. This is a message ambayo even anaposoma hapa hajakoti hewani, anakoti Zaburi. Hii ni Zaburi ya ngapi? Ngoja tuangalie hii Zaburi ilipo, kwa sababu Biblia ni rahisi sana kuonyesha. Zaburi ya 16. Twende Zaburi ya 16. Kabla tujaendelea, twende Zaburi ya 16. Kuanzia mstari wa 8. Zaburi ya 16 kuanzia mstari wa 8. Tutarudi hapa. Zaburi ya 16 kuanzia mstari wa 18. Just open it. Zaburi iko mbele ya nini? Ufunuo nini? Zaburi 16. Wow, nimepata. Angalia mstari wa 8. Angalia maneno tuliyosoma kwenye Matendo ya Mitume 2 na Zaburi ya 16 mstari wa 8. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Exact words alizokopi Petro mbele ya watu baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Na anathibitisha ufufuo wa Yesu sio kwa kutumia akili tu. Alienda kucheki Daudi amesemaje juu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Anasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi na utukufu wangu unashangilia, na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Mwili wangu utakaa kwa kutumaini. Kutumaini nini? Ya kwamba nitafufuka. Kwa Daudi alipokuwa anasema hazungumzi habari za kufa kwake. Alikuwa anazungumza habari za kufufuka kwa Yesu. Lakini I like something. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Unaposoma Zaburi unaweza ukamwona Yesu alivyokaa. Daudi aliplay kitu kimoja, ni kama vile alicheza movie ya kifo cha Yesu kama anakufa yeye. Ukiona pale maandiko, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unaona Yesu amesema msalabani, lakini hata Daudi alisema maneno haya haya kwenye Zaburi. Tutaangalia huko mbele. Eloi, Eloi lama sabaktani. Yesu hakuyatoa haya maneno hewani. Hata kilio cha Yesu kiliandikwa. Hata jinsi alipopigiwa misumari kiliandikwa. Hata jinsi alipozikwa kiliandikwa.
Kwa kila kitu kilikuwa wazi kupitia Musa, Torati na manabii na Zaburi. Kwa tunaona hapa akieleza habari Daudi akiplay the move as a character. Alikuwa kwa sababu Daudi mbali na kwamba alikuwa mfalme, lakini he was a prophet again. Ndio maana alikuwa akiimba, alikuwa na prophesy about Christ. Ndio maana alikuwa akiimba watu wanatokwa na mapepo. Kwa nini? Kwa sababu he was speaking the promises that Jesus will die and Jesus will come from death. And that has a significant meaning to believers. Bwana asifiwe. Actually ndio inayo create believers. Kifo chake. Twende taratibu, usiwe na haraka. Sasa turudi kule Petro alipokuwa anahubiri. So we want to learn what to preach and what gospel that can save a man. Mpaka wale watu waliokoka walisikia injili gani? Ili uweze kupima, am I born again? Kwa sababu wengine wanafikiri kuokoka ni kuingia katika dhehebu fulani, kuhamia dhehebu fulani, kwenda kwenye dhehebu fulani ambao watu wanaomba sauti ya juu, sehemu ambao watu hawavai jinsi, wanavaa sketi za nini, wanavaa nguo zilizong'aa, sijui nini na nini. Wana definition nyingi. Sisi tumeokoka kwa sababu tunafanya hivi. It's not the gospel. It's not. It's not. Even ukija kusali kwangu, you don't become born again kwa sababu nasali ndivyo mimi. If you don't understand the message ambao walielewa wao wakaokoka, you can't be saved by your denomination or your religion. No. Haihusiani kabisa. Twende mbele. Kwa hiyo anaendelea mbele kwenye Matendo ya Mitume 2. Anasema jambo la ajabu. Anaanza kudismantle, naomba niseme vizuri. Anaanza kudismantle ufahamu wao wa kidini. Hawa watu walikuwa wanamheshimu sana Daudi. Oh, sorry, electricity went off.